Unconscious level, kuna unconscious or subconscious, lakini mtu anapozungumza inakuja to the conscious. Ikikuja to the conscious, it evaporates, inatokanga, mtu unasikia amekuwa nafuu. That is why we have counselors wanaozungumzia mtu anapozungumza, yale maneno yanatoka kule the subconscious, unconscious, inakuja to the conscious, yanatoka, na yakitoka mtu anasema, "Hai, nimezungumza. Asante sana kwa kunisikiliza." Watu duniani ni wengi wanaozungumza kuliko wale wanaofanya nini? Wanaosikiliza. Analyze the options available for the solution. Choose that which fits the problem. Kama umeona shida ndiyo hii, chagua ile njia rahisi ambayo inaweza suluhisha shida hiyo. Unajua? Weigh the problem and the solution. Hapa ndio maneno iko. This is the problem and this is the solution. But weigh the problem and the solution. Weka balance. Hii ndiyo shida imetokea, ndiyo tabu tunataka kusuluhisha. Na hapa hii ndiyo solution. Weigh the problem and the solution. Why should you do that? Because sometimes we solve problems that cannot kill with solutions that have killed many. Sijui kama mmenipata. Halo? Bwana asifiwe. Sometimes tumewahi kwenda tukasolve shida, eh? Nasema hivi, we have solved problems that cannot kill with solutions that have done what? Killed. Nataka kuwapatia mfano. Msichana, our young lady in the church, a youth, amepata mimba ndani ya kanisa. Na wakati amepata mimba ndani ya kanisa, hebu nianzie nyumbani, wacha kukuja kanisani. Amepata mimba ndani ya nyumba. Na wewe ni mzazi, unataka kusuluhisha hii shida. Unajua huyu mimi ni church elder, mimi ni pastor, huyu amepata mimba. Watu wataniambia nini? Eti msichana wangu amefanya nini? Amepata mimba. Na kwa sababu nyumba yako nataka muonekane watakatifu, kule kuwa watakatifu na utaka umuone mtakatifu, that is the solution you want to achieve. Utakatifu wa familia. Sisi tunaimbanga, sisi tunafanya nini? Then you opt, unaambia msichana sasa hii itakuwa ni aibu sana. What we are going to do is abortion. That is the problem. That is the solution. The solution is we do abortion such that tuendelee kuimba kanisani uonekane ukiwa msichana. But unapofanya abortion inaua msichana. The solution has done what? Killed. The solution has killed. Meaning what? Sometimes we solve problems that cannot kill with the solutions that have killed many. That have killed many. Suppose msichana ndio, unajua wasichana na wavulana, unajua msichana hangependa kupata mimba. That is why I want to mention that. Hangependa kupata mimba. Lakini bahati mbaya amepata mimba na ako ndani ya kanisa na ni mtoto wako. Alafu ende mwambie, acha akwambie, "Daddy, mami, mimi najisikia niko na mimba. Na yule kijana amenipatia mimba, sijui amepotelea wapi." Ni vijana wengi wanaenda into thin air. Wanapotea, wanaenda na wanakuanga kanisani. Sasa si wakienda college wanakujanga na watoto? Ama hamjawahi kuona hiyo maneno? Si anaendanga university anakujanga na mimba, isn't it? Sasa kama unaweza muassure ya kwamba hiyo ni bahati mbaya, umwambie, "Okay, you have done the wrong thing, yani the right thing at the wrong time. But wacha, carry your pregnancy to term, wacha mtoto azaliwe na uendelee na ifanye nini? Na mambo iendelee, mambo awe hivyo." Baadaye, okay, mtoto ndiye amezaliwa, ni mjukuu, hayuko hapo, na msichana ako hai. Sasa the solution hiyo ambayo umepatiana ya rahisi ya kwamba okay, wacha tuishi, wacha maisha iendelee, na huyu anaweza maliza college na nini, aachiliwe, achukue mtoto wake waishi vizuri. Is it a better solution ama ni ya kuua? Halo, nataka na nyinyi munijibu.
Which is a better solution? Ni gani nzuri? Ni nini nataka kuambia? Ninawaambia ya kwamba unapoanza kusolve, determine the process, mahali nitapitia ni wapi. Ensure the process comes to an end and settle fully the matter in any way. Unapoanza kusuluhisha suluhisho ndani, ni church board mnasuluhisha ama mnataka kuzungumzia mtu hapa. The church board, nataka kuambia kitu kimoja hivi. The church board, wale ambao mnakuanga kwa church board, church board ni siri kali. Ni kwa nini mnaogopa serikali? Kwa sababu serikali ni siri kali. Nimewahi kufanya kwa serikali miaka 13. Na wakati nilipokuwa ninaingia, those servants who are here, kuna fomu nilipatiwa inaitwa the Secrets Act form. Unasaini kile unaona hapa, unafanya hapa, hiyo mambo isijulikane nje. Na kweli tangu wakati hata nilipotoka kwa serikali, mambo niliyokuwa ninajua na nilifanya siwezi sema. Kwa nini? Ni ya siri kali. That is why we fear the government. Na kanisa tukiwa na church board kusuluhisha maneno yetu, tunapozungumza yale maneno, even if it is discipline and what, yanakuwa kwa siri mpaka yatokee kwa business meeting. Nataka kuambia kanisa hilo watu watachaa bila kuambiwa, maana wanajua tukienda pale siri zetu zinatunzwa, siri zetu huwa zinatunzwa. Then after you have determined the process, what comes around is you grow taller after the solution. Wakati ambao umefanya mambo hayo yote nimekuambia, you grow tall. Why? Our aim is to grow the church to a higher experience. Kanisa linapojua ya kwamba siri zetu zinawekwa vizuri, wanasuluhisha mambo yetu vizuri, mambo yanawekwa kwa ustadi, mambo yanawekwa salama, the church grows. John Maxwell anasema hivi, growth determines who you are. Who you are determines who you attract. Kile ulicho, wale watu ambao watakufuata wanakufuata kwa kile ulicho wewe. Who you attract determines the success of your organization. Unapo attract watu hawa na watu hawa, wale wanaokuja because of you, hao ndio watakuwa kwa hiyo organization yako, kwa hiyo kanisa yako na your entity ile ambayo unaongoza. But the tragedy ni hii. This is the tragedy. Often leaders, when confronted with difficult situations, they get into a state of not knowing what to do, but they go forth and do that which they don't know. Sijui kama mmenipata hiyo. Wakati ambao viongozi hawajui ni nini wanafanya, huo ndio wakati wanafanya kile ambacho hawajui jinsi ya kukifanya. That is what we call the tragedy of spiritual leadership. They go forth giving wrong solutions not suited to solve that specific problem. Unapeana shida tofauti, yaani shida ambayo haiwezi leta suluhisho ambayo ni ya kudumu. Na tunapoleta suluhisho ambayo sio ya kudumu, we develop what we call the pressure cooker syndrome. The pressure cooker syndrome ni wakati haupeani suluhisho yenyewe, unaanza kupita around the bush, ama kitu inakuja inaanza kukaa ndani ya watu, it is not solved, inakaa ndani ya watu, kuna siku italipuka. It is called the pressure cooker syndrome. And the pressure cooker syndrome, hii ni kitu ambacho ni very dangerous. Kwa nini? Unajua ni kwa nini wanafanya hivyo? Viongozi wengi, they fear losing fame and position. So anataka kukuambia mambo rahisi, mambo rahisi, mambo rahisi, mambo rahisi. Na anapoendelea kukuambia mambo rahisi, ni ile ya kukupapasa juu, but you are boiling inside. Kuna wakati utalipuka. They don't want to face the problem. And then this is what we call the pressure cooker syndrome. Yaani haupeani suluhisho nzuri ya kudumu, unaficha mambo, unaficha mambo, unaepa mambo, then you build the pressure cooker syndrome. When a pressure cooker cooks, it makes a sound, and this confirms that it is cooking. Wakati ile pressure cooker inafanya inaendelea kutokota, inatoa ile mfuke, pumzi, unajua it is cooking. Lakini ikifunga isitoe, Itaharibu chakula pamoja na ile kuka yenyewe, itaharibu vyote. Kwa hivyo tusiposuluhisha spiritually mambo ya watu wa Mungu, tuwazungumzie vizuri, tuambie ni nini inayotakikana kufanya. Nataka kukuambia kuna wakati watalibuka, na wakilibuka hautawasaidia. The pressure cooker syndrome hautawasaidia. You will never. If you cover the pressure full inside, you spoil both the food in it and the cooker itself. Leaders of this nature bring a lot of disorganization and disharmony in their congregations. Ndio wanaletanga shida. They are not spiritual, but spiritual leaders ni wale wanaambia watu njooni. Kama mtu amepatwa na shida, ulimtembelea, ukaenda ukamwambia, oh, shida hii ndio ilitokea, njoo hapa, tutaenda hivi, utasaidika. Na mtu anakuja with confidence, anajua huyu mzee alinisaidia. Hata ananyamaza hapa akijua ulinisaidia. Ni wewe na yeye mnajua ulimsaidia upande gani. Let us train ourselves to be spiritual leaders ambao wataongoza watu wa Mungu. Even from home. This syndrome should be avoided at all costs. It should be avoided at all costs. Ili tusimame tulete watu kwa Yesu. Mtu anapokosa, wacha kumlenga kidole, wacha kumchekelea, wacha kufanya mambo. Hebu ufanye kitu ambacho kitaleta yule mtu ndani ya kanisa apate kudumu ndani kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yes, be your brother's keeper. That is having spiritual leadership. Yaani unajua ya kwamba huyu ni ndugu yangu, yule ni dada yangu, nini? Tusicheke. Kanisa mimi ninaifananisha kama hospitali. Unajua unapoenda hospitali utapata kuna wengine wamelala kwa kitanda, wengine wamelala, wengine wako karibu kutoka. Sisi wote we are patients here. We are patients in this Calvary General Hospital. And because we are patients, usijifanye wewe ni mzuri na uko hospitali na hujakuwa discharged. Tutakuwa discharged Yesu atakaporudisha ufalme wake. Yes. Huo ndio wakati tutakuwa discharged, tuende mahali tutaishi milele. Lakini so long as we are here, all of us are patients. Dr. Songoki atakuambia patient akiandikiwa ingie pale ndani ni patient mpaka awe discharged. Wakati tulibatizwa tukaingia kwa kanisa, we are patients until we go to heaven. Hello? Mpaka siku ile tutaingia mbinguni ndio tutasema shida yetu imefanya nini. But so long as we are in this world, we are in this part of heaven, I want to tell you, sisi wote ni patients. Wengine hapa unaweza pata wewe yako ni kuhara, mwingine ni minyoo, mwingine ni malaria. Sisi sote tumegonjeka tofauti. Wewe wa malaria huwezi chekelea wa minyoo. Eti sasa hey, yako na minyoo, tumbo kubwa minyoo, na wewe una malaria. Yule wa kuhara hawezi chekelea wa malaria, eti mimi si hali. Hata wote wanaharanga, najua malaria unaweza hara. Meaning what? Sisi wote ni kitu moja, tubebane tukijua we are one family going to heaven in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie we become spiritual leaders. Na tukifanya hivyo, nataka kukuambia ya kwamba tutakaa kama Yesu. Yesu hakumfukuza Petro. Petro aliporudi, he became the greatest evangelist, the greatest pastor ever, mpaka akawa conference president, akaongoza wengine. Lakini kama angemtupa, angemtupa milele. Tusitupe watu, wacha tuwalete. Na tunapowaleta, nataka kukuambia huyo umeleta with confidence ya kwamba atasimama, atasimama na ataleta wengi, na hata wewe atakuwa ndio daraja yako ya kukanyaga uende to the next higher level. Yes. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Hebu tuombe. Baba yetu Mungu uliye mbinguni, tumekuja mbele zako. Asante maana imekupendeza ya kwamba utufundishe tupate kuwa viongozi wa kiroho. Tunaomba neema yako ipate kutuongoza na pia hekima ya mbingu iwe ni yetu, ili kila wakati Baba yetu wa mbinguni Tuongoze watu wako wapate kukuona na kuona uzuri wako na kujua ya kwamba uliwafia katika msalaba na ukaleta msamaha kwa kila mmoja wetu. Na hebu hilo liwe ndilo lengo letu tunapokuwa viongozi katika dunia hii na katika kanisa lako. Na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Mnasemaje kwa mtumishi wa Mungu? Asante sana, may God bless you. Nazidi kushukuru and I believe ya kwamba we are live and we want to appreciate those who are following us online. May God bless you as we join together following the teachings that are taking place at this camp center 2024. I take this opportunity to invite our choir, that is Geita, waje wakupatie wimbo mmoja tunapoendelea. Asante sana, tunashukuru the communication team kwa ile mipango mizuri wako nayo kuweza kuona ya kwamba wenzetu walio mbali huku na kule, ujumbe huu umeendelea kupeperushwa ili kwamba wengi waweze kumwona Kristo. Nia na lengo letu hapa ni kumuinua Kristo ili kwamba wengi wavutwe kuja kwake.